Mito ingine ambayo hii Ondiri Swamp inapea maji pengine kaunti zingine.
Tuhakikishe ya kwamba hiyo Ondiri haiendi tena, kwa sababu Ondiri bahari ya Indian Ocean ama bara Hindi. Na niseme ya kwamba wakati nilikuwa huko niliona ya kwamba hii maji ambayo inatoka Ondiri inapita zaidi ya kaunti 10. Maĩ makinyĩte haha 50, magĩthiĩ maikũrũkĩte magĩũka 40, magĩthiĩ maikũrũkĩte magĩũka 30, magĩkinya harĩa mĩrongo. Tondũ ũrĩa kwĩna ngirini thaka.
Kũu kũrahĩta nĩkuo kwĩna ngirini.
Ĩni. Mwaki ndwokire gũkũ nĩ ũndũ wa rũhuho.
Lakini mimi niliwaambia kitambo, mimi msiniambie, I told you people. I kept on saying like tukatwarwo borithi, but this time the government must be firm. I'm going to be very firm. It is a cost. Yeah.
Actually, hiyo miti kuna wakati ilikuwa mpaka hapa. Sio unakumbuka? Na wakati walikata.
The last time we worked it 1984. But after
Unajua ile kitu tulikuwa tunauliza, si ati ni mambo mengine, tulikuwa tunauliza tumetoka kwenu juu ya
sasa
Yeah. All the sources za maji zimekauka.
Na ni baridi vizuri sana. Very nice.
Nyoni iria ciothe irarĩ gũkũ haha nĩho aratigarire. No nĩguo Turkana kũhana tamakania twetereire twerekere. If you don't do anything, but we are forced another 100 years to bring my good where it was. Na hatirĩ na hope.
Wewe tu
Ni woka.
Kidogo tu.
Hingũrĩra. Ngai.
Aheta sakaramenti.
Na by the way, andũ gũkũ nĩ mahetwo title nĩ municipal Gũkũ.
Kũ?
Kũgaya. Yeah?
Na wĩra ũcio. No Ngai arekire
Nĩ kura nĩguo tũrahope.
Si utaongea utakaa kama
Charles.
Tom Mboya na kũniara kwa ndemu ya Theta. Mĩnyue maĩ wĩnayo.
Right now we are supplying combined Fathi and Rari, combined Fathi and Tigoni, we are supplying about 1,200 cubic meters per day. And this water we are also selling to other water service providers. We are selling to Kenya Community Water Project, and we are selling to Karuri. For Karuri Water, they are getting water from Tigoni, and we are not supplying to them because the water is not enough. And we are only doing for 4 hours. In Fathi area, we are serving the Kijabe schools and the hospital. We are bringing it all the way to Gitithia. We are also rationing because the water has reduced by 60%. Now, the areas that we are able to sustain are the ones where we are using groundwater, which are boreholes. But even in some instances, some boreholes have dried up. So we are having a water problem that needs to be addressed. If this crisis is not sorted out, in 3 weeks, we are going to shut down this water treatment plant. And in this water treatment plant, we are serving more than 2,000 customers, which is about, if we translate that for a family, 6 people from family, you can see how many people are going to miss water, and there are no alternative sources. We are having a crisis, especially also in the Fathi area, Kimende, Kirenga, because people there have been using the shallow wells. The shallow wells have dried up. Now they are coming to us also for connections, and it is sad because we don't even have enough even to take to them. The existing customers, they are on a rationing program, and we are giving them some few hours per day. In other areas, we are giving them twice a week. Now, this is Maguo Swamp. This is the first time we are seeing it the way it is. Actually, we have never seen the ground, the soil, but it is also the source of our 5 boreholes, which are high yield boreholes, where we evacuate about 5 million liters of water per day. Now, if this continues, that means we are to go deeper and get more water. And also being a Ramsar site through UNESCO, the birds which have been surviving in this ecosystem are no longer here.
4 to 5 of our water companies, they are in serious threats if you don't get, or they are facing serious threat if you don't get enough rain. For instance, now Limuru, I've just mentioned, they're operating at half capacity. Then the neighborhood is Karuri also, which has also been getting water from here as well. Of course, Karuri actually, they are even suffering because we are not now supplying a lot of water to them. We don't even have water some days. Then our Kikuyu Water Company also, we have issues with the Wudiri and those boreholes. We have had some report that the boreholes have just gone down in terms of the volumes. If you also go down to Kiambu, Kiambu is given water by, or supplied water by Kamiti River and all that. Again, they have also significantly reduced in volumes. And therefore, all our water companies on this side of the west of Kiambu, we have issues. We have very serious threats in terms of water supply. We need to remove some of this vegetation like blue gums next to water sources or water bodies because they are heavy consumers of water. We have to stop, and this is again is going to be enforced immediately. We have to enforce, I mean, to stop this encroachment of water bodies. We have also to stop a lot of other human activity. Like here, when you came, before you came, we had huge herds of cattle coming from all over. And we have to again talk to those people so that we can reduce the heavy consumption. So we have another government come. There are people who can see. Of course, you don't have to be told. There are people who can see that we are having serious issues with water, and they are culprit in terms of they have planted these blue gums next to the water. They need to remove even before the government come. But I want to say this clearly. The government is going to be firm. Some of these vegetations, particularly the blue gum, must be removed.
Hao ndege walikuwa hapa, wengi wameondoka, wamehama na wamehama. Actually ile kitu ningetaka kusema kuhusu hao ndege ni ya kwamba kuna wengine ambao wakati unawaona inakuwa dhihirisho ya kwamba hiyo maji ni safi, inakuwa dhihirisho ya kwamba Hiyo maji haina sumu ama si polluted, na inakwambia hiyo mazingira ni safi. Lakini wakati tunawakosa sisi tunaumia, kwa sababu tunasema ile kazi yote ambayo tumefanya ya uhifadhi wa Ondiri wetland ni kama sasa inaendelea kupotea. Lakini saa hizi tunapozungumza, Ondiri imekauka, huo mto umekauka, na ile maji ambayo imebaki Ondiri si maji mingi. Na enda mji kama wa Kikuyu utapata ya kwamba ile kitu ambayo inafanya huo mji uwe na watu ni kwa sababu kuna maji ama kuna source ya maji safi, na hiyo source ni hapa Ondiri. Yale maji ambayo tunakunywa kama wakaaji wa Kikuyu yanatoka hapa Ondiri. Tuko na yale mashimo ya maji ama mabawa ya maji yale ambayo iko huku Kikuyu, na hiyo yote hiyo maji inaingia kwa hayo mabawa ya maji inatoka hapa Ondiri. Na ni kusema ya kwamba wakati Ondiri inakauka, hata hiyo mabawa ya maji hata hiyo inaendelea kufanya nini? Inaendelea kurudi chini. Na
Tumetoka pande inaitwa Waso. Tumekuja huku ya kutafutia ng'ombe nyasi. Kwetu ni kiangazi. Nilitoka kwetu nilikuwa ng'ombe 150, sasa nimebaki na karibu 70. Imeisha isha, imemalizwa na kiangazi. Tumetoka tu kwa hizi mamkuru hizi. Bado tunaishi Tingoni. Maji ni kwa hizi madem tu ya msituni.